Inayoonekana hapa ni nguzo ya umeme ikiwa tayari imelala baada ya kukatwa na shoka, na hapa ni katika kijiji cha Nkiniziwa kilichopo barabara kuu inayotoka Tabora mjini kwenda katika wilaya ya Nzega. Afisa mtendaji wa kata ya Nkiniziwa Hamisi Bundu amesema nguzo hii imekatwa usiku wa kuamkia Oktoba 10 ya mwaka 2022 na ni mara ya pili kwa nguzo ya umeme kukatwa na shoka katika eneo hilo hilo, ambapo katika awamu hii imekuwa za mwizi ni 40.
Na hali halisi ambayo ametumia pale ni kamba kwa ajili ya baada ya kuiangusha ile nguzo, akarusha kamba kule juu ikadondoka chini. Alikuwa na fimbo ambayo alikuwa amekata ile pamoja na jani la mhama, haya mihama ya amejiparua parua hivi. Sasa nafikiri alikuwa anatumia kama nani, kama kitu cha kuinamisha kwa ajili ya kukata zile nyaya. Basi hapo hapo alipigwa shoti.
Kufuatia shambulio hilo la umeme, hali ya kijana huyo imetajwa kuwa mbaya na kulazimika kukimbizwa katika kituo cha afya Busondo kilichopo jirani na kijiji hicho, ambapo kwa sasa anaendelea na matibabu.
Mgonjwa alifika hapa, aliletwa na polisi akiwa kwenye hali mbaya, ameungua mwili katika third degree burn, alafu alikuwa pia hajitambui. Tukampa matibabu ya dharura, tukamweka kwenye oksijeni na matibabu mengine ya dharura. Baadaye mgonjwa akaendelea vizuri na hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Plani yetu ni kumhamisha kumpeleka kwenye hospitali kubwa kwa vipimo zaidi, kwa sababu tunajua kwamba mtu aliyeungua na umeme shida yake inakuwa zaidi ni ndani.
Wananchi wa kijiji hicho cha Nkiniziwa wamesema mpaka sasa bado wanaendelea kuathirika na ukosefu wa huduma ya umeme.
Kwa sababu kuna huduma kama vile bado watu wanafanya biashara zao mpaka saa 4, saa 3 wanafunga, tunaathirika vile vile utumiaji wa majiko ya umeme tunaathirika, unaona. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunaoathirika nayo. Kwa kweli kitendo alichokifanya ni kibaya sana.
Kaimu meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO katika mkoa wa Tabora, Mhandisi Hamisi Maganga, amesema shirika linaendelea na ufuatiliaji wa kina juu ya tukio hilo, huku akiwaonya vikali wananchi dhidi ya vitendo vya kuhujumu miundombinu ya umeme.
Watu wote wenye nia kama hizi waache mara moja. Kama TANESCO tumejipanga kwa kushirikiana na vyombo vya dola pamoja na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba tunawasaka watu wenye nia ovu kama hawa.
Ali Kasheshi, EATV Tabora.